Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, mkuu wa idara ya mifugo Pemba ndugu Abdalla Hamad Hamisi amesema ng'ombe hao ambao wamewakamata bandari kuu shehia ya Kifundi ni ng'ombe wa ndugu Mariam Idrisa Omari pamoja na Sharifu Juma Mbarku wakaazi wa Gando, ambao ng'ombe hao ilikuwa tayari wameshaibiwa. Hivyo amesema idara itashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha wanatokomeza vitendo vya wizi wa mifugo.
Kwamba ng'ombe hawa wanatoka katika kisiwa chetu cha Pemba, sio wa Tanzania bara. Na kama anatoka kisiwa chetu cha Pemba, kwa hiyo tukawa na question mark kwamba ng'ombe hawa watakuwa ni ng'ombe wa wizi. Na baada ya kupata maelekezo kutoka na kuwaulizia wale wahusika ambao kwa wamewaona, moja kwa moja tumejikubalisha na tukathibitisha kama kweli hawa ni ng'ombe wa wezi. Tutashirikiana na jeshi la polisi kwa hali zote, na kila tutakapoona athari ya mambo haya sisi tutafuatilia.
Mariam Idrisa Omar pamoja na Sharifu Juma Mbarku ambao ni wamiliki halali wa ng'ombe hao wameshukuru idara ya mifugo pamoja na wananchi wa shehia ya Kifundi kwa kudhibiti mifugo yao ambayo tayari ilikuwa imeshaibiwa, huku wananchi wa shehia ya Kifundi Bandari Kuu Saidi Fungameza pamoja na Idi Hamad Bakari wakieleza namna walivyoibaini mifugo hiyo kwamba siyo ya maeneo yao.
Hongera, hongera sana kwa mashirikiano kutusaidia wafugaji kupata nguvu za ufugaji, na pia nashukuru wananchi kwa mashirikiano kuweza kudhibiti mifugo hiyo, na mpaka sasa hivi wenyewe tukafika.
Jamii wote walikwenda wakathibitisha kwamba ng'ombe hawa si wa hapa, kila mtu akasema si wa kwangu. Kwa hiyo ikathibitika ng'ombe si wa hapa. Kwa hiyo jamii wakawadhibiti wale ng'ombe.
Tusifanye shaka kubwa, tukajua hawa ng'ombe hata tuna mashaka nao, tukawapigia masheha simu sehemu mbalimbali, tukaambia waulize wananchi wao, tukawapigia idara ya mifugo, tukapeleka habari sehemu za polisi mbalimbali, tukapata matokeo yake kwamba
Sababu tuambia kama ni ng'ombe wa Tanga, lakini sio ng'ombe wa Tanga.
Kwa upande wake sheha wa shehia ya Kifundi Mariam Mjawiri Juma, ambapo wamekamatwa ng'ombe hao wakitokea shehia ya Gando, amewapongeza wananchi wa shehia hiyo kwa mashirikiano, huku akiwataka kutoa taarifa pindi watapobaini vitendo ambavyo sio vya kawaida kufanyika katika eneo hilo.
Napongeza sana wananchi kwa juhudi zao walizozifanya kwa kuona kitu kama kile na kuripoti kwangu mapema, na pia tukachukua hatua kwa pamoja. Na pia natoa wito kwa jamii watakapoona kitu ambacho kwa si cha kawaida ndani ya maeneo yao, pia watoe taarifa ili tujue nini cha kufanya.
Mifugo hiyo ambayo imekamatwa tayari wameshakabidhiwa wamiliki, huku utaratibu mwingine ukiendelea kwa vyombo vya ulinzi. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.